Star wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz amefanikiwa kufanya ibada maalum ya Umrah, ibada ambayo alishindwa kuitimiza kutokana na maradhi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram #OmmyDimples ameshare picha akiwa zenye ujumbe ambao unaonyesha alivyo na furaha kukamilisha jambo hili tukufu katika maisha yake. Umrah ni ibada ya Umrah ni suna kwa mwenye uwezo ambayo hufanyika ibada zote ndani ya Maka, yani mfano kuswali, kusoma Qur'ani na kuizunguka Al-Kaaba, kutembelea sehemu takatifu, kaburi la Mtume wa masahaba. Ibada hizi unaweza kufanya siku yoyote, lakini watu hupenda kufanya kipindi cha mwezi wa Ramadhani wakiwa na saumu, wengine karibu na Eid Fitri. Ibada hizi zinakuwa na uzito wa ujira na ujira mkubwa sana. Utofauti ya Umrah na Hija ni kwamba Hija ipo katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni lazima kwa mwenye uwezo, na katika Umrah hakuna Arafa wala hakuna kurushwa mawe wala kuchinja mnyama. Kwenye Eid al-Fitri inakusanya ibada ya Umrah pekee, lakini ile Eid kubwa, Eid al-Hajj ya kuchinja ndio inakusanya Umrah na Haji kwa wale maujaji ambao wameenda. Sasa kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Ommy Dimpoz kwa kuandika hiki hapa katika Instagram page yake, akasema alhamdulillah, akaweka kimoji cha kushukuru, kimoji cha kuvalia mavazi ya Kiislamu na kimoji cha kopa. Mwaka juzi nilitamani kuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu ya Umrah, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu haikuwezekana, nikaishia kulazwa tena kitandani, lakini sikufa moyo, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye mpangaji wa kila jambo, na anapokupa mitihani basi jua ni kipimo cha imani yako kwake. Sina mengi zaidi ya kujiombea dua na kuwaombea watu wote. Allah atujalie kila jema tunalomwomba, atupe afya na uzima, atuondolee dhiki, atupe na faraja, atuzidishie riziki, atusamee madhambi yetu, apokee funga zetu, atuzidishie upendo miongoni mwetu inshallah. Kaka kimoji cha kopa. Watu mbalimbali walikuja kucomment, akiwepo Nedy Music akasema mashallah, Professor GTZ akasema mashallah, akaweka na kimoji cha kushukuru. Ebana, moja kati ya kitu ambacho kikubwa amekifanya star huyu wa Bongo Flava Ommy Dimpoz kufanikiwa kufanya ibada maalum ya Umrah, ibada ambayo alishindwa kuitimiza kutokana na maradhi ambayo yaliweza kumpata, na yote hayo basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana ameweza kushukuru kwa ajili ya yote. Ebana, mimi nimekusogezea kuhusiana na hiyo historia kubwa ambayo ameweza kuiandika Ommy Dimpoz, star huyo, kwa kuweza kufanikiwa kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, pumzi na mengine mengi ambayo ameweza kumfanyia basi katika uso huu wa dunia. Ebana, cha muhimu hakikisha una comment, una subscribe na unahakikisha kabisa kwamba unatufuatilia kwenye page zetu za kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na haya yote basi ni kuelekea ile sikukuu ya Ramadhani ile maalum kabisa tutakuwa tunaizungumzia kuelekea sikukuu ya Idi kwa wale Waislamu wote ambao waliweza kufunga basi Ijumaa katika moja kati ya siku ya kusherehekea katika yale yote ambayo wameweza kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mfungo huu. Mimi ni Tatina wako Aniana, we call it a day. Bye bye.